Naona jinsi gani watu wanavyoteseka nikiwa kwenye gari. Kuna maisha yao. Haleluya.
Amen.
Kuna mtu anatembelea nini? Nyota yao. Wao wanaishi maisha ya utumwa.
Amina.
Angalia wana wa Israeli. Ni watu ambao wamechaguliwa na Yesu. Wamechaguliwa na Yesu Kristo. Lakini wamejikuta kwenye mikono ya mtu anaitwa Farao.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Wamejikuta kwenye mikono ya mtu anaitwa nani?
Farao.
Anaitwa Farao. Na huyo mtu ni mtu katili kweli kweli.
Yes.
Ni mtu mbaya kweli kweli Farao. Hebu sikia tu, Farao ni mtu katili.
Sana. Amina.
Duniani hakuna mtu katili kama Farao.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Alichokifanya akasema, sasa nimeona wana wa Israeli wamekuwa wengi sasa na wanakuwa na nguvu kuliko sisi, tuwatendee hila, tuwatendee kwa akili. Haleluya.
Amen.
Wachawi wanajua kama nyinyi mna nguvu, shetani anajua kama nyinyi Wakristo mna nguvu.
Amina.
Wanachokifanya, wanatutendea kwa akili, wanakuzoofisha kuomba, wanakuzoofisha kuhudhuria ibada, wanakuzoofisha kusoma neno.
Amina. Yes.
Na nguvu ya Mkristo ni kuhudhuria ibada.
Amina.
Nguvu ya Mkristo ni kusoma neno.
Amina.
Nguvu ya Mkristo ni kushiriki pamoja na wengine katika maombi.
Amina.
Shetani anajua kabisa mkifanya hivyo mnaweza kumwangusha.
Yes.
Anachokifanya ni kuja kupandikiza udhaifu ndani yenu ili usiweze kuomba tena.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Ndio maana Farao anasema acha tuwatendee kwa akili, tuwatendee kwa akili hao watu, tuwape kazi, mizigo ya kufanya. Nchi ya Misri imejenga na Waisraeli. Waisraeli walikuwa watumwa huko. Haleluya.
Amina.
Wamebebeshwa matofali, wamewafanya wachome matofali. Zile mapiramidi ambazo naziona Egypt zimejengwa na wana wa Israeli.
Yes. Amina.
Haleluya.
Amen.
Yaani nchi zote, dunia zote, dunia yote nzima, yaani wajenzi waliojenga pyramid mpaka leo mainjinia hawaelewi walijengaje hicho kitu.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ina maana wana wa Mungu wana nguvu kuliko wote duniani, ila shetani aliwatumia ili apate faida.
Amina. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa hiyo inawezekana wanatumia karama yako, wanatumia maisha yako, shetani anapata faida huko.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nchi ya Farao ni kitu gani?